Kutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe.
Norangwa, enorangwa, Holy Spirit mulangwa, enorangwa, Naruto norangwa, enora.
Shetani ambaye anatembea anamfuata bila anafanya kazi kwa serikali yetu, anamfuata. Tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu utamuongoza. Roho Mtakatifu utamuongoza. Roho Mtakatifu utamuongoza. Roho Mtakatifu utamuongoza.
Setu karibu.
Deputy President, wafanyakazi wetu Boni Khalwale kama gavana wa Kakamega, ninamsalimu kwa jina la Yesu.
Your Excellency, the memorandum is signed by our church one.
Kuomba tu ananiongoza miguu, sikukuu sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu. Mbili tena Yesu ndiye njia yangu, sikukuu sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu.
Share the word of God this day. I was wondering which that it can touch each and every one of us, but specifically, as I was looking into this, I realized that Your Excellency, few of us escape periods of depression, waiting on God amidst adversities. Your Excellency, 31, and I read the book of Prophet Isaiah chapter 40, it upon the Lord shall renew their strength. They shall divide it into two sections. Section 1 is from verse chapter 1 to verse 31, book of comfort or the book of consolation. Your Excellency, I have not brought a message now. Verse 28 of the text that I've just read, Isaiah acknowledges the eternity of God and he's calling on Israelites to understand and to know, to be seen in the sunshine of prosperity and only to be discovered in the night of adversity. To clothe yourself with God's power means to practice all the virtues that are associated with God's, to practice as you struggle for presidency in the year 2022. May the words of
Na mimi nasema wale wengine wenye wanaongea kule wacha waongee. Mwenye anasema kwamba kwa nini anasaidia watoto ya maskini, boda boda, wanaletewa boda boda ya kuendesha, wanaletewa wheelbarrow ya kufanya kazi zao. Wenye wanaongea hayo wacha waongee. Shauri yule mtu anakula na watu ndio yule mtu atakuwa kiongozi wa Kenya hii. Sisi tulitembea na yule mwenye anaongea yale maneno mengi, hata siku moja, hata asaidie tu mradi wa kanisa, Wacha mradi wa kanisa, hata kujenga choo peke yake mahali tunatoka, mimi sijaona. Na ukweli lazima usemeke, si ndio? Leo gazeti limesema ati he has his last bullet. Mimi nikafikiria, si last bullet ilikuwa wakati tulipiga kura yenye ilikwisha? Ile sasa tena bullet ingine imetoka wapi? Si ilikwisha?
Sisi tunataka maendeleo inayotoka kwa serikali. Swali ni je, tutafanya namna gani ndipo sisi tuwe kwa serikali ile itakayokuja 2022? Lazima tujipange na lazima tuwe na plan. Huyu naibu wa rais, ili sasa saa hii tuanze kumfikiria kama ule atakuwa president na vile tunataka awe president ya 2022, ni kwa sababu alisimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na kama hangesimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2013 na 2017, saa hizi hatungekuwa kwa mafikira yake. Ndipo tunataka nyinyi mkirudi nyumbani, katika maombi yenu muombee Mheshimiwa Musalia Mudavadi asichukue jamii ya Waluhya akaipeleka msituni, mahali opposition, mahali sisi tutakuwa na njaa. Nataka sisi tufikirie na tuombe Mheshimiwa Musalia Mudavadi aungane na naibu wa rais, asije akaanza kuleta confusion ati yeye anakuja kuwa mkubwa. Hapana, huyu safari yake ametembea ni refu ama namna gani? Na mpaka anajulikana kule ndani ndani.
I have a reason why I'm telling you people it is William Ruto. Because even when Raila was Prime Minister for 5 years, when Musalia was Deputy Prime Minister for 5 years and Vice President for 3 months, hakuna kitu yenye wametufanyia sisi kama jamii ya uliokuwa mkoa wa Magharibi. Huyu Ruto ndio amenipatia TTI yenye watoto wenyu wanasoma kule Bushangala akiwa minister, akapatia Soita Shamberere Technical Training Institute kule Kabras. Huyu ndio amepatia Hamasi na Khalwale ile National Polytechnic ambayo inaitwa Shikalagala National Polytechnic. Huyu Ruto ndio alitupatia leseni ya kusaka miwa kule Manyonje Butali Sugar Company. We are not cheap. We have a reason why we are moving with him. You scratch my back, I scratch yours. So, even if they say they are going to take everything away from you, sijui a small house in Mombasa and yet you have a bigger house here in Eldoret, they take little things away from you. There is one thing they will not take away from our people. They will not take away the power to vote, and they are going to vote for you.
Mimi nataka niwaulize viongozi wote wa Kenya, tujue ya kwamba tuko na majukumu hasa ya kujua ni vipi Kenya itakaa katika hali ambayo kila mwananchi atapata nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kusimamia mambo yake, ili Kenya yetu ipige hatua ya kwenda mbele. Sisi wote kama viongozi, na tujue tumepewa nafasi kama viongozi ili kushughulikia mahitaji ya maendeleo, mahitaji ya kupatikana kwa kazi, mahitaji ya kuwa kwa biashara, mahitaji ya Wakenya, sio kwa mambo yetu ya kibinafsi, sio kwa mambo yetu ambayo inatuhusu na inatufaidi sisi kama viongozi. Ya muhimu ambayo tumepatiwa majukumu kama viongozi ni kwanza, priority ni mambo yanayohusu wananchi. The discussion and the conversation and the debate must change. It cannot continue to be about the leaders of Kenya, their positions, their interests, their issues. It must be about the 47 million of us, the 6 million young people who today are languishing because they don't have jobs, the 17 million Kenyans who live below the poverty line.
How we will change Kenya so that it benefits the majority and not the few. That debate, ladies and gentlemen, must change. It cannot. It is immoral that we continue to have a one-sided debate, a one-sided conversation about leaders, about their interests, about their children, about their progress. When are we going to have a discussion about those living in poverty and the people who don't have jobs and the many who cannot feed their families? That is the debate we need to have a conversation about. Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, we are going to change this debate. This is the election, this is the moment that we are going to change the discussion, the conversation, the issues in Kenya. We have no two ways about it. We've had this for too long. Now it's time for us to change course.